Mama analala njaa, sisi tumelala njaa. Baba akirudi anataka chakula na anatutukana. Mama akiongea ananyamazishwa kwa hasira. Mapenzi yote ya baba yamehamia kwa jirani wa nje. Kifo cha mama kilinichoma moyo wangu.
Kila siku makelele makelele, mtu anashindwa kuelewa kabisa. Eh? Namna gani sasa? Eh? Yeye nyumbani kwa moto kila siku kelele. Huyu mwanamke atakuja kuniua mimi jamani. Sina hata raha yani kabisa. Sifurahi kabisa ya maisha.
Kipenzi vipi?
Eh? Ananichanganya semeni.
Tulia basi, hebu tulia, hebu tulia. Utapatwa na pressure bure, tulia. Sawa?
Mwenzio ananisumbua sana nyumbani. Sina amani na nyumba yangu.
Tulia, tulia jamani.
Eh? Namna hii nini jamani?
Ah ah.
Kuna wakati na mimi binadamu nahitaji nipate muda wa kupumzika jamani.
Bana tulia.
Kila siku kelele tu. Yeye ndio maana ungejua nyumba kubwa ile huwa anachukia bure tu nyumba ndogo.
Mm.
Hmm? Kwani hasira zimeenda wapi? Umekuwa dokta wewe. Na nini? Nikitoka huko na mambo, kija huko natulizwa. Eh?
Unajua mkeo, siku moja tu utakuwa na pressure.
Kweli eh?
Mhm.
Ya, napenda kweli kunipa pressure.
Bwana bibi hii unavuaje? Mbona mimi siwezi?
Ngoja nikuonyeshe. Hiyo wanaitaga ulimi unaotoa namna hii. Alafu nakuja na shida hivi. Unajua ukisikia ulimi, ulimi, ulimi ndio hapa. Hapa hichi kiuniki. Alafu nakuja na shika hapa juu. Alafu nafanya hivi. Yaani kama unafanya masaji ya shingo.
Ah.
Yaani hivi.
Jamani, kumbe simple hivyo.
Yaani acha tu. Yaani maposto mimi jamani. Amalizia hapo.
Simple hivyo.
Simple tu.
Jamani, siku nyingine sikwambii tena nifundishe.
Sija. Wow jamani.
Mhm. Mm.
Tuna shida wewe. Umejifunza wapi vitu?
Nitakwambia unifunze.
Wow. Punguza. Utaniua.
Karibu ulale.
Nilale hapa.
Ndio.
Unajua baby, siku ile yani kama ungeniambia mimi ningeingia ndani humu ndani, ningeona mazingira, kiukweli leo ilikuwa nikurekebishia mazingira. Mimi Maproso tajiri na pesa zangu, kweli mpenzi wangu ambao unanipa raha, unanifanya mimi najisikia burudani. Unaishi mazingira haya? Siwezi kukubali mazingira kama haya. Lazima ndio tukubadilishia maisha.
Bana baby.
Lazima kubadilishia maisha. Ila kwa sababu ukipenda, unajua ukipenda unakubali tu. Mimi hapa nilipo yani kama teka. Inabidi nikubali ninachotaka. Jamani.
Basi karibu.
Haya mabusu haya. Yaani mtoto kama anashika. Ukisikia unakuja na kiki kiki ngongo ndio nacho hapa. Yaani wale unapiga juu juu unapiga. Kitu wewe. Kwa hiyo nilale hapa.
Ndio.
Hapa. Basi kwa kuwa nilikuwa kama samaki inavuliwa vuliwa. Inabidi nifanye nini? Nipige mbizi.
Mhm.
Bwana wewe unavyopenda raha.
Sasa utake nisipende raha wakati nipo na babangu hapa.
Hata kama bwana. Soksi yako yenyewe sijui kama umeifua hiyo. Changanya meusi.
Yaani nivae soksi nyeusi afu nisifue?
Sasa inaonyesha uchafu hapo.
Haya nusu.
Kaka. Bwana kaka, mimi sijakuitia hilo.
Eh, niambie.
Kaka. Unajua ile swala ambalo ametuambia mama linaniumiza sana akili. Yaani hata usiku napata usingizi kwa shida sana. Juu ya swala la baba alivyokopa huko ambako hakumshirikisha mama wala sisi ametushirikisha. Alafu kinachoniumiza zaidi kaka, Tunakula kwa shida. Yaani mpaka tukope ndo tule. Mpaka tuhangaike ndo tule. Alafu baba akakopa hela kubwa sana. Yaani sijajua mwenzangu unalifikiriaje hili swala.
Ingekuwa kama vitu vya maana angetushirikisha. Kama amechukua hela ameenda kufanyia huko vitu vyake, anajua mwenyewe alichokifanyia. Kwa hiyo anaweza kamaliza yeye mwenyewe kimwenyewe.
Kaka hapana. Ujue lazima ufikirie ya mbele kwa sababu kesho na kesho kutwa tunaweza ikatokea tatizo ukaja kutumulia. Unajua masuala ya benki kaka. Nyumba inaweza kupigwa mnada, tunaenda wapi? Kwa hiyo swala inabidi tulifikirie kabla haijatendeka ili hata kesho na kesho kutwa likija kutokea tatizo tujue tunamsaidiaje mama.
Tumshauri baba tuseme hapo tunaondoka, tunahama. Tunahamia ile nyumba ya Manzese kwenda kukula.
Kwa hiyo kaka tunawatoroka watu wa benki.
Sasa unafikiri tuna hela ya kulipa? Kwa sababu hata ile vurugu ambayo wametia jana hapa, mimi mwenyewe nilikuwa najimwamba pai tu, lakini mimi mwenyewe moyo wangu unapiga. Nilikuwa naogopa kinoma yani, lakini nilikuwa nakaza hivyo hivyo kama mtoto wa kiume na wameondoka. Lakini wale kuondoka kwa jana sio kwamba itakuwa hivyo milele. Lazima watarudi tena kwa sababu wanatudai. Hapo ni kumshauri baba tuondoke ile nyumba ya kule.
Kaka jamani, unafikiriaga kweli wewe? Kwa hiyo unaona jepesi, tukija kutumuliwa hapa tunaenda wapi? Tunaenda kulima.
Mimi sirudi kulima.
Sasa kwa nini nakwambia tujadili swala hilo, unalichukulia swala jepesi jepesi?
Sema sikia nikwambie kitu kimoja. Basi basi basi.
Au tuangaliane basi msiende.
Basi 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 nenda.
Nitakuacha mimi.
Mtoto. Mchezo.
Kawaida tu mpenzi.
Sasa bibi leo yani nimekuja na surprise yako moja hatari sana.
Surprise gani?
Usiwe na haraka.
Jamani bibi niambie.
Kumbuka shida ya bandani, pressure ya nini tena?
Niambie.
Surprise ilokuja nayo. Nimeona hii mambo ya kuhangaika hangaika. Kwenda kule kujificha ficha. Mimi nataka niachane nayo. Yaani kwamba si unajua Mungu hapendi mambo haya. Mungu anapenda watu waoane, si ndio eh? Unajua mtoto, mimi nakupenda sana.
Najua.
Yaani wewe umeniteka, umenishika, umenishika, umenishika babaya. Mimi nimechoka bwana kujificha ficha bwana. Mimi sasa hivi nataka mambo yawe hadharani yani. Nataka mimi niongeze mke wa pili.
Unamaanisha?
Nataka nikuoe.
Yaani unioe mimi?
Eh, wewe mke wa pili.
Yaani mimi ni mke wa pili?
Ndio.
Ah, sitaki hayo mambo. Yaani siwezi kukubaliana na hiyo mambo. Yaani mimi kuolewa mke wa pili hiyo sawa. Yaani siwezi kabisa kuwa na mke wa pili. Yaani mimi na yule na mke wako yule sitaki.
Kwa nini tena sasa?
Mimi siwezi kuwa mke wa pili. Labda tu kuna kitu nikushauri.
Nishauri mimi tena niambie. Kitu gani hicho?
Hivi. Unaonaje tukimuua mke wako?
Nimuue?
Ndio, kwa nini unaogopa?
Yaani hujaona njia zote kabisa. Hata ungesema labda nimwache, nimpe talaka, wewe umekimbilia kwenye kuua sasa.
Sasa unaogopa nini? Sawa.
Mtoto mbona unanitisha?
Jamani, kuua ni kitu simple, rahisi. Unaogopa kuua? Unamuua tu, yani Hamna bwana.
Kuua simple?
Ni kawaida tu, simple tu. Yaani unamwekea tu dawa simple tu ile anakufa.
Yaani simple kuua.
Jamani, sasa kuna kazi gani?
Mbona unanitisha humu ndani mpaka naona tena shakuwa.
Mbona usiogope? Mimi
Yaani kuua jambo dogo kwako.
Yaani bora angekuwa mtu wa, yaani yule ni mtu wa Mungu, kumuua dakika sifuri. Bora angekuwa mtu ana labda anategemea waganga, ningesema ana michale, lakini yule unamwekea tu sumu kwenye maji au kwenye chakula, dakika sifuri tu anakufa.
Wewe unajua dhambi ya kuua, lakini wewe unasema tu kuua yani. Mbona kama unanitisha mimi? Ina maana mimi mwenyewe utaniua eh?
Ah, wewe siwezi kukuoa kwa sababu nakupenda mama. Sasa mimi nakuoa yeye. Siwezi kukuoa kwa sababu mimi nakupenda. Wewe unapenda hivyo unakuja huku.
Angalia adhabu nyingine bwana.
Nikwambie. Yaani yule pale unamuua ili mapenzi yetu yawe ya amani, alafu mimi nihamie kule kwako. Mambo ya kuhangaika hangaika, nenda huku na kuja huku na kuja huku, mimi nimeshachoka bwana.
Fanya hivyo bwana, sio vizuri.
Jamani, Kama kweli unanipenda inabidi ufanye hivyo. Yaani yule ni simple sana kumuua. Unamwekea tu sumu kwenye maji au chakula. Anakufa dakika tu yule, kwa sababu yule ni mtu wa dini. Bora angekuwa mtu wa waganga ningesema anazindikwa na machanjo. Yule ni mtu wa dini, dakika 0 tu kumuua. Alafu kila kitu kinakuwa sawa. Mimi nahamia kwako, ukiwa unaenda kazini unaniacha, ukirudi kazini unanikuta. Mimi nataka nikumiliki mimi kama mimi, sitaki ujigawegawe. Mimi sitaki unaenda huko siku ngapi sijakuona, mimi sitaki bwana. Kwa unaogopa jamani? Wewe unanipenda.
Nakupenda.
Basi fanya kwa ajili yangu.
Ndio. Ah, wewe mtoto bwana. Wewe balaa jamani. Ah, wewe.
Ndio.
Ah, hela ziko kwenye kibegi. Jamani, utaniona. Mtoto wa baba wewe.
Na mimi nikafanyia kazi.
Tuendelee tu, nipe raha. Na nikafikiria nifanye nini lakini
Eti.
mtoto yaani ndio maana mimi kila siku mwenzio nakuwa na wazawaza tu. Mtoto anambia, ah, nyinyi watoto jamani, mimi mnatufanya. Ah, jamani. Lona.
Baby, kipenzi.
Lona. Manyonga nimekamatika mimi. Ah, Mr. Manyonga mimi nafanya nini mimi? Ulikuwa mtoto
Nimetulia basi, mbona unakuwa hivyo?
mwenzio mimi vitu siku nyingi sijapewa.
Jamani, basi tulia nikupe.
Namleta kibegi, kuna nimekuletea zawadi ndogo ndogo.
Kweli?
Nimekuletea zawadi. Mtoto wa bahari. Nimekuletea vitu vyenu watoto. Watoto. Yaani wewe mpaka mapenzi ya kisasa nayo.
Wow.
Yaani ukitaka pesa wanapata na vitu vidogo vidogo kama hivi mtoto lazima anakuwa na
Jamani. Ujali kama anapenda jamani mimi.
Najua mimi sio daktari, wewe ndio daktari wangu nayetibu maradhi yangu ya mapenzi. Njoo nipe raha za dunia, mimi sina pa kukimbilia. Penzi. Nataka nione wewe mtoto, wewe mtoto. Mtoto ingize tena kutoa. Wewe. Hivi vitu vingi umejifunza wapi? Yaani mimi leo nilikuwa nataka niangalie yaliyomo yamo. Kumbe mpaka kwenye kula pipi. Hayo mtoto. Wewe una hatari. Unajua hizi pipi ziliumbiwa nyinyi. Hivi kunaga mtoto wa kiume anatia pipi mdomoni kama hii, anakuwa ananivuruga. Una mtoto vipi ubingwa akapoteza ni? Maana huwezi kula pipi kama hizo. Hivi vitu vya watoto wa kike na masha. Mpaka mata. Jamani nitakufa kwa hayo.
Hebu niachie kaka, vipi jamani? Mbona niburuza hivi?
Hivi una akili timamu wewe?
Ndio nakuuliza na mimi chizi.
Ni mambo gani unayafanya yale?
Kaka, pale silipo dukani.
Ina maana wewe sasa hivi unatoka nyumbani unaelekea mtaani kufanya mambo ya ajabu kama yale. Unataka kujizalilisha kwa mambo madogo kama yale.
Kaka, pale nimejizalisha na nini sasa?
Wewe mwenyewe hujaona?
Kaka, pale silipo dukani. Yaani hata chakula tunavyokula nyumbani, pale mimi ndo ninapokopaga. Na yule ndo msaada wangu mkubwa. Sio kama ni mtu wangu wala sina mahusiano naye mimi kaka. Yule ni mtu ambaye ananikopeshaga vyakula. Ah, mimi kosa langu liko wapi kaka?
Ina maana mimi sasa hivi nakula vyakula ambavyo anatoa mwanaume mwenzangu, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Ndio unachomaanisha. Haiwezekani utoke nyumbani, unaenda mtaani, unaenda kufanya mambo ya ajabu kama yale. Unataka kujidhalilisha kwa kitu kidogo tu. Unataka kutoa utu wako kwa ajili ya kitu kidogo tu. Sababu ya pesa au njaa. Na wewe na Ili swala akija akilijua baba atakuumiza. Yaani nakwambia atakuumiza.
Shoga zangu, kwanza nimefurahi ujio wenu, maana siku ile mlivyoondoka hapa sikutegemea kabisa kama mtarudi. Kwa nashukuru kwa kuja kusikiliza wito wangu. Sababu ya kuwaita na lengo la kuwaita kutokana na changamoto ninazozipitia ndani. Napitia changamoto kubwa sana, sina msaada wowote, hakuna mtu anayenisikiliza katika. Baba yuko bize na mambo yake, mama naye ndio hivyo, yuko bize na mambo yake, kaka yangu ndo hataki hata kunisikia kwa lolote lile. Nimletee jema, nimletee la ubaya, yeye anisikilize. Changamoto ninazozipitia muda mwingine tunalala njaa, unakuta kuanzia asubuhi tuli, mchana tuli, tunakula usiku au kwa siku inaweza tukala mlo mmoja. Lakini katika changamoto hizo ninazozipitia, nimejaribu kukopa, nimekopa sana madukani ili kukidhi tu. Kingine najaribu kama kuna mtu alitokea akaniambia ananipenda, anahitaji kuwa na mimi, atanisaidia shida hizi ndogo ndogo za nyumbani. Najaribu hata kuwa naye karibu, japo tu yaani tupate hata mlo wa kula kweli ananihudumia. Shida changamoto imekuwa ni kwa kakaangu. Lakini na mtu yoyote hataki nipewe msaada na mtu yoyote zaidi yake, na ingali yeye hana kazi yoyote. Nimewaita ili jambo nisaidie hata kwa mawazo yangu, maana siku nikawaambia kama kuna kishangazi, naomba mniunganishie. Changamoto inayopitia nyumbani ni changamoto kubwa sana, sijui maana nimewaita kushirikisha rafiki zangu.
Ungejaribu kumshirikisha hili swala mama, mngekaa chini wewe pamoja na kaka yako na mama yako, mngeongea, mimi na imani kila kitu kingekuwa sawa.
Swala la mamangu sijamfikishia swala hili mamangu, kwa sababu nilitaka nikimfikishia mamangu hili swala, kaka yangu alipokee vizuri. Kaka mimi hili swala angelipokea, mimi kwa mama au kaka mwenyewe angeenda kumwambia. Ananiambia bali mamako akija kujua atakupiga, atakufanyia hivi, bali kwa nakuwa na wasiwasi hata kumshirikisha mama.
Sasa kwa nini kakako anakukataza kuolewa wakati ndoa ni kitu cha baraka? Alafu yeye wanakoe wanawake wake anao, alafu kwa nini anakukataza usiolewe?
Mume ambaye kakaangu anamkataa ni mwanaume ambaye anatusapoti kwenye kula, matumizi hapa nyumbani, bili ikitokea, lakini kakaangu hanielewi kabisa.
Kwa hiyo kwa ushauri wangu, ungejaribu kukaa na mama ukaongea naye pamoja na kakako, mkakaa chini mkaongea, kila kitu kingekuwa sawa.
Narudi nyumbani. Oh, narudi kwa mke wangu. Mama na mke pia wa ujana wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye unatumia uvulana wangu vizuri. Hebu nifikirie kwanza niingie ndani nikabadilishe zinguo. Nipumzike nikae.
Yaani mimi ningeomba tukae chini tuweze kuongea, kwa sababu hali hapa ndani sasa hivi hatuwezi tukakaa tukaongea bila ya kwa sababu hii nyumba imekuwa kama kituo cha polisi, muda wote ni watu, muda wote ni watu.
Mke wangu ishi vikao kila siku ni vikao. Juzi umeondoka kikao, sasa hivi tena kikao.
Najua huwezi kunielewa mume wangu, lakini kikao cha leo ni muhimu zaidi kuliko vikao vyote ambavyo nishawahi kukuambia kuongea na wewe. Naomba tu unisikilize, tukakae pale, tunatumia muda kidogo tu.
Ila mke wangu,
Samahani.
ndio maana siku hizi. Mpe basi kidogo angalau mzungu anasema naongeza siku. Kwa hiyo ndio umemaliza ujamaa wangu. Kwa msumbufu mtoto. Lakini pia zaidi pamoja. Ndio nakwambia. Kosea, yeye ndio usikosea. Sasa mtu atakwenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea sokoni.
Mke wangu, unajua na mazungumzo. Lazima tutafute sehemu na mimi ahadi yako wewe mke wangu tuweze kuongea. Kabla mimi tena. Utalikuta tu baadaye kwa utalikuta baadaye.
Mama analala njaa, sisi tumelala njaa. Baba akirudi anataka chakula na anatutukana. Mama akiongea ananyamazishwa kwa hasira. Mapenzi yote ya baba yamehamia kwa jirani wa nje. Kifo cha mama.